Hello, habari. Mimi naitwa Kamini Chudasama na nipo leo na wenzangu. Nipo hapa leo kujibu maswali au kuuliza maswali pia. Kwa watu wengi najua wanajiuliza maswali mengi sana wakati wanataka kuanza programu yetu ya C9, lakini nipo na wenzangu tuna
Saif Kasonta.
na au nitauliza maswali machache ambayo kila siku unakuwa unajiuliza na upati majibu yake.
Bindi Achacha.
Sasa leo tupo hapa kukujibu hayo maswali yako. So nitaenda moja kwa moja kuwauliza maswali na naomba tu utawasikiliza, you get the answer of what you always ask. So nianze moja kwa moja na swali la kwanza kabisa. Watu wengi wanapenda kutumia C9 ndio, lakini wanajiuliza, je, ni salama kutumia C9 au na kwa nini atumie C9?
Okay. Kutumia C9 ni salama kwa sababu ni programu ambayo imekuwa designed kutumia ndani ya siku 9, na katika kutumia haufanyi mwili wako kuweza kukosa virutubisho muhimu wakati unatumia, na of course ukitumia pia itakusaidia vitu vingi sana na kwa mfano kuondosha taka mwili, okay. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo uta experience wakati unatumia, utajisikia mwepesi sana, utajisikia mwili wako una energy ya kutosha, lakini vile vile you'll experience a glowing skin. Okay, ngozi yako itakuwa na a lot of changes, kwa maana utapata glowing skin kwa sababu utakuwa ume detox. Kwa hiyo ni salama kabisa kutumia C9.
Okay.
Yeah.
So kwa nini pia watumie hiyo C9?
Yeah, ndo kama nilivyosema kwamba umuhimu wake ni kwamba mtu anapata chance ya kuweza kudetox, na ndio hapo umuhimu wa kutumia C9 ulipo, ambao matokeo yake sasa itakupelekea wewe kupungua pia uzito.
Okay.
Yes.
Sawa. Lakini pia najua kuna watu ambao wanakuwa wanajiuliza mara nyingi sana, okay, nitachukua hiyo C9, je, naweza nikasafiri? Kwa sababu watu wengi huwa wanaogopa, inawezekana akawa anatumia C9 alafu pia anaharisha au anatapika. So ningependa pia kujua kwamba okay, je, wanaharisha au wanatapika wakati wanatumia hii bidhaa?
Okay, sawa. Ni swali zuri sana, mimi mara nyingi nimekuwa nakutana nalo. Kiukweli kabisa ni programu ambayo haupungui kwa kuharisha wala hautapungua kwa kutapika, na kwa sababu ni salama kutumia, kwa sababu ni kitu ambacho kimetengenezwa, kimeshakuwa designed. In 9 days utatumia kuishi maisha yako kama kawaida, na kitakachokufanya na wewe ni kuchange tu habit ya jinsi ambavyo unatumia na unaishi maisha yako, lakini tu uta experience some things. Kuna vitu ambavyo uta experience ukiwa unatumia C9, na cha kwanza kikubwa ambacho uta experience ni kutoka jasho labda sana tu, okay, kwa sababu unajua ndio detox, okay, kwa sababu kuna products ndani yake ambazo zitakusaidia kubani mafuta, okay, kuna products humo ambazo zinasaidia kuongeza jotoridi walau hata 1 centigrade. Kwa hiyo zote hizo kati unafanya na mwili una undergo those changes, utajikuta una sweat sana, utajikuta una kiu kwa kuwa unakunywa maji mengi sana, then utaenda sana chooni, okay, na kama choo pia utapata, unaweza ukashangaa una experience pia kutokuwa na constipation, okay, kwa sababu unapata choo kilaini sana na utaenda labda mara mbili, okay, labda mara tatu, inategemea, yeah.
Okay. So swali la tatu, najua hili ndio swali ambalo unapenda sana kuliuliza na sometimes hupati jibu lake. Najua watu wote tunapenda kula. Sasa wakati unaanza C9 huwa unajiuliza, je, nitakula vyakula vile vile ambavyo nimevizoea? So leo tutapata jibu lake pia hapa. So wanauliza kwamba je, ninavyoanza C9 na uwezo wa kula chakula kile kile ambacho nimekizoea au inakuwaje? Yani the same food?
Okay, I'll answer this question. Wakati tunafanya C9, we should remember kuna two type of people. One of them are people ambao wanakula right food. I mean, since before they're having healthy food. And as watu wa the second people is ambao watu wamezoea kula starch, a lot of starch.
Unamaanisha kula vibaya.
Yes,
Yeah.
Okay.
in short, it's like you are just eating food without knowing that you're harming your body.
Okay.
So there are two types of people. So if you're eating clean, then when you're doing C9, you will just have no problem. You continue eating the same food, but we'll have some different kind of food. You're going to make that food without oil. Like you make it in a different way.
Yani the healthier food.
Exactly.
Okay.
And plus the benefit about C9 that we have this booklet here, which gives you recipes on healthy food as well. And for those people who have been eating unhealthy, yes, for them they're going to experience a change of clean food. Like they're going to have different kind of food. So yeah, for people who are asking such kind of questions,
So anakuambia kwamba atakula, yani utakula chakula ambacho maybe umekizoea, lakini sema utayarishaji wake utakuwa wa tofauti.
Yeah.
Yaani utakula kama ulikuwa unakula kuku ya kukaanga, basi this time utaanza kula kuku ambayo imekuwa baked au imechomwa. Kulikuwa unakula wali wa nazi wenye chumvi nyingi, basi this time utakula wali ambao hauna nazi wala mafuta. Kwa hiyo utabadilika, yani mfumo wako wa chakula utabadilika kidogo, lakini vitu vile vile tu ambavyo umeshavizoea. So tutaenda katika swali lingine, wanauliza kwamba je, nimeanza C9 na nahitaji kufanya mazoezi?
Yes.
Okay. Si sawa, anahitaji kufanya mazoezi. Je, anahitaji kwenda gym ili kuweza kufanya mazoezi? Najua watu wengi huwa wanaogopa kwenda gym kufanya mazoezi.
Yeah.
Hii labda unawaambiaje?
Okay. Gym is not necessary, but if you can, it is good. Lakini kwa watu ambaye hawawezi kwenda gym, you can do exercise at home, which are basic exercises. You can just do it at home. Ukiwa hata nyumbani kwako, just set a corner for yourself. When you wake up in the morning, you stretch yourself. Either you're skipping, you skip, or if you're going running in the morning, you can go run. Or if you come back in the evening, you want to go walking, you can do walking. You can do a bit of dancing as well in a fun way. Like you, yes, you can do all those kind of
Swimming, cycling.
So namaanisha kwamba naweza nikafanya mazoezi madogo madogo, kukimbia, kutembea, kucheza mziki, vitu vya namna hiyo pale nyumbani.
stuff. Exactly. Yeah. Yeah.
Okay. Sawa, basi wale ambao wanaogopa kwenda gym, jamani, tumeshapata suluhisho hapo. Lakini swali lingine nahisi itakuwa swali letu la tano. Je, ni watu gani ambao hawaruhusiwi kutumia C9?
Okay.
Yeah.
C9 jinsi ambavyo imetengenezwa imekuwa designed for anybody, lakini kwa watu ambao wana medical problems or maybe tuseme pre-existing health problems or conditions ya au wako under doctor's care, wale ni watu ambao watahitaji kuwa ku consult their doctors au watu wanaoangalia ili waweze kuwapa ushauri kama wanaweza wakatumia au la, lakini it is designed for anybody ambaye anataka ku transform afya yake, kujisikia vizuri na kutaka kuonekana vizuri as well. Yeah.
Okay, that's nice. Okay, so tunaenda katika swali letu la mwisho kabisa. Najua watu wengi mnajiuliza kwamba mnaona pia picha nyingi watu wametumia C9 na wameweza kupungua uzito, wengine wamepungua uzito kilo nyingi sana. So ni swali ambalo unajua unajiuliza, je, ni salama kutumia C9 na kupungua hizo kilo nyingi kwa muda tu wa siku 9? So mimi ningependa nijibiwe hili swali. Je, ni salama kupungua uzito ndani ya siku 9?
The answer for that is yes. Now for other people is no. If they're asking like why, because some people wanaweza kukuuliza in 9 days how can I lose a lot of weight? The only problem is they don't understand. Kama C9, you can actually lose weight even 5 kgs, 6 kgs because Yes, because C9 inakupa virutubisho all your 9 days from day 1 till day 9.
Or even more. Oh yes.
But there are other programs when you do unanyima, unajinyima.
Unajinyima kula.
Yes, unajinyima kula, utakuta you're just maybe under fruits all 9 days or maybe a month. So there are other things that unajinyima kwenye mwili wako. But in C9 we have a lot of stuff which is going to give you like inakupa vitamins, virutubisho at the same time. So it's a safer way to use. I mean, it's a safer way to lose more than like 5 to 6 kgs.
Na the way ambavyo mimi tu niongezea hapo kwenye C9, the way ambavyo ipo, yani ni design ambayo imetengenezwa kama si diet, ndio maana tunaita program, kwa sababu wakati unaitumia pia inataka ikutransform wewe afya yako kiasi kwamba uweze kubadilisha kabisa mfumo wako wa maisha katika kuishi in a healthier way. Kwa hiyo maanake wakati unatumia pia itakuchange the way ambavyo unafanya, kiasi kwamba mimi nishafanya C9 pia, at the end of the day the way hata baada ya C9 unavyokuwa uko conscious, health conscious kwa vitu unavyovichukua. For instance, unapokula unajua kabisa hata kama unaharibu at some point, unaona kabisa kwamba kweli naingiza kitu ambacho sio sahihi, lakini hiyo habit saa nyingine huwezi ukaigundua kama unakuwa huja undergo C9 program. Saa nyingine we just eat anything, okay, everything, and we don't feel anything just because kuna habit ambazo tumezijenga. Kwa hiyo kama mazoezi kama nini, lakini pia ikumbuke kuna swali kubwa ambalo unakutana nalo sana, wamama wajawazito hawaruhusiwi pia kutumia C9, lakini pia hata wale ambao wananyonyesha pia hawaruhusiwi kutumia C9, tukiachana na wale watu wa medical pia Hizo conditions zingine za health. That's why hao nimeweza kuelezea kuhusiana na watu wenye medical conditions, lakini pia kwenye watu ambao wananyonyesha na wanafanya breastfeeding na wale ambao wana wajawazito, then hawatatumia C9.
Okay.
Yeah.
Sawa. So kuna haka ka tricky question ambayo watu wengi sana wanauliza. Kwenye hili swali langu la mwisho la kupungua uzito ndani ya siku 9, labda Seif ungeweza kunisaidia hapo kuwajibu. Wanasema figo hii huwa inasaidia sana katika kuondoa zile taka mwili, yaani unaweza ukajisafisha mwili wako, una uwezo wa kujisafisha wenyewe bila kutumia kitu chochote. Sasa kwa nini wanahitaji kuitumia hii program tena wakati kama mwili unaweza kujisafisha wenyewe?
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni muhimu sana kweli, tuna viungo, tuna organ ambazo ziko responsible kwenye kutusaidia kuondosha taka mwili, lakini hizi organ kiukweli kabisa tunahitaji kuzisaidia pia, tunahitaji kuzisaidia kwa sababu tunaingiza a lot of excessive toxins kwenye miili yetu, lakini mwili wenyewe pia unajitengenezea saa ingine toxins na free radicals ambazo kiukweli kabisa ni kitu ambacho we cannot control. Stress, kuna watu stress, kuna mazoezi mtu unafanya, mwili una undergo different changes na unatengeneza pia hizo free radical. Kwa hiyo ili kuweza kusaidia zile figo, ini, we need to use antioxidants ambazo zitatusaidia sisi kuweza ku overcome hizo toxins na kusaidia mwili kulose. Kwa hiyo C9 kama program ya siku 9, kwa sababu pia una change habit na utakuwa pia kuna bidhaa kama aloe vera gel iko humo ndani, ni one of the powerful antioxidants ambayo definitely itakusaidia sana kuhakikisha toxins zinaondoka na hivyo kuweza kureform kabisa mwili wako. Ndio maana at the end of the day utajisikia mwepesi sana. Yani one of the big changes ambayo utaipata kwenye C9, uta experience wepesi mkubwa sana wakati unaitumia. Yeah, baada ya kuitumia.
Okay, sawa.
Yeah.
So mi nafikiri tumeshajibu maswali yote sita. Asante sana kwa kusikiliza, na in case maybe una maswali yoyote ambayo labda hatujalipitia bado unaweza ukamuuliza mtu yoyote yule ambaye atakupatia hii video. Thank you so much.
Thank you so much.
Asanteni sana Binja and Safe.
Okay, thank you.